I&M Bank, tuko upande wako.
Dhima ya kikao cha leo hiki ni kikao cha mkakati wa uhamasishaji pamoja na chipukizi katika wilaya ya Temeke. Temeke imekuwa kama ni case study ya wilaya zingine ambazo zipo katika mkoa wa Dar es Salaam. Lengo na nia na madhumuni ya kikao chetu cha leo kwanza ni kupongezana dhidi ya juu ya ushindi uliopatikana wa Chama cha Mapinduzi. Kama jinsi mnavyojua kwa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2020 imepata ushindi wa kishindo, na kwa kuwa tunaamini kuwa ushindi huo umetokana na juhudi za wanachama wengine, lakini pia za vijana hawa haswa haswa makatibu wa hamasa, lakini pia na chipukizi pia wametumika katika kuhamasisha wazazi wao kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni kupongezana, lakini pili ni kukumbuka kuwa ushindi ule umetokana na kazi kubwa ambayo tulikuwa tumeifanya kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tumekuja sasa ili kupeana tena moyo na ari ya kazi ile ambayo tulifanya awamu ile tuifanye tena ili tuweze kupelekea ushindi wa chama chetu kwa awamu ijayo. Lakini vile vile pia tumekutana na wenyeviti wa chipukizi wa kata zote za wilaya ya Temeke. Lengo na madhumuni ni kuwakumbusha wenyeviti wa chipukizi lakini na makatibu wa hamasa wajibu wao. Makatibu wa hamasa wamekuwa na wajibu kubwa mara mbili. Wajibu wa kwanza ndani ya jumuiya kuhamasisha, kuhakikisha kuwa jumuiya inakuwa imara na hai muda wote. Lakini wajibu wa pili ni kuhakikisha kuwa hii chipukizi yetu inakuwa imara na mafunzo yanakuwa yanafanyika kwa ajili ya kuandaa vijana kuwa wakakamavu, kuenzi na kuishi misingi ya Chama cha Mapinduzi ili tupate viongozi wa baadaye.
Labda swali ni kwamba hawa chipukizi ni wanafunzi, mipango yenu ya baadaye ya kuhakikisha wanakuwa wazalendo zaidi, ukiachana na kuwafunza siasa, kuna mipango gani ya kuhakikisha basi hata pale ambapo watamaliza masomo yao wanaweza wakajitegemea?
Mpango wa kwanza ni muundo wenyewe wa Chama cha Mapinduzi jinsi ulivyo. Kama jinsi unavyofahamu kuwa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana inachukua vijana, lakini vile vile pia tunao chipukizi ambao wako ndani ya Umoja wa Vijana. Kwa chipukizi anaandaliwa kiuongozi. Uongozi ambao sisi tunafundisha hapa si uongozi tu wa kisiasa peke yake, isipokuwa ni maisha ya kiuongozi. Sisi tunaamini kuwa kuna uongozi wa aina mbili tunavyofundisha hapa. Kuna uongozi with authority na kiongozi with no authority. Kwamba mimi naweza nikawa si kiongozi ninayefahamika, lakini ni kiongozi kwa kuishi, madhali nipo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hawa tunawaandaa si kuwa viongozi tu wa kisiasa, bali tunawaandaa kuwa wazalendo wa nchi hii. Kwa hiyo ina maana chochote ambacho atakachokusomea, vyovyote ambavyo ataenda kuwa, akiwa mkulima anakuwa na misingi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo tunaamini misingi inamjenga mtu kuwa mzalendo, si tu kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo swala la kuangalia namna gani tunawaandaa na kuangalia misingi yao, tunao wajibu. Kauli mbiu ya chipukizi inasema elimu na matumaini. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunafundishana uongozi, tunafundishana ukakamavu, tunafundishana uzalendo, lakini pia tunawafuatilia mienendo yao ya shule. Mfano mzuri, mwenyekiti wa Temeke wa chipukizi ni msomi mzuri na amefaulu masomo yake. Mwenyekiti wa chipukizi wa mkoa amefaulu masomo yake darasa la saba, sasa hivi yuko sekondari na ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo hawa makatibu wa hamasa hawa ni walezi wa hawa chipukizi wetu. Katika kuwalea huwa tunawafundisha namna ya kufuatilia hata mienendo yao mashuleni na kadhalika. Kwa lengo kubwa tunataka tuandae watu wa kada tofauti tofauti wakiwa na uzalendo na misingi inayotokana ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kitu ninachojivunia kuwepo kwenye Chama cha Mapinduzi ni kuona yale maendeleo ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi katika serikali yetu ya Tanzania, kama hivyo kujengwa kwa madaraja, ili daraja ndefu Afrika ambayo linajengwa hapa Tanzania, ambayo pia zitakuwa zinapitia kwenye nchi za jirani, pia haya maflyover, ndege za Tanzania, na pia ule upendo ambao chipukizi tunapewa tukiwa bado wadogo, ili tuwe wazalendo katika chama chetu.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.